Mimi nacheza wapi? Mimi nacheza wapi? Mimi nitaenda Mtongani, maanake nimeambiwa hawaji. Sasa ili mwaka huu waje, wasio wanakimbia, mimi nitaenda huko. Tena naweza nikawa kocha au nicheze nafasi aliocheza Mzee Sakuru. Nashukuru sana kwa kuja kwa wingi sana. Mmeskani? Mmeskani eh? Imesoma? Zimesoma vizuri? Mmefurahi? Sawa sawa, nawashukuru sana. Kwanza kwa kipekee niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, lakini vile vile niwashukuru kwa kuendelea kuiunga klabu yetu mkono. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mafanikio, msimu wa mafanikio. Tumeanza mwaka wetu kwa kuzindua jezi bora kwa kushirikiana na brand ya kimataifa, lakini kwa kipekee kabisa tunaendelea kuwashukuru washirika wetu wakuu CRDB Bank kwa kuendelea kuishika Simba mkono na kushirikiana na sisi. Lakini vile vile kwa kuwa umuhimu wa kipekee na kutambua mchango mkubwa ambao matawi yanayo katika Simba kuelekea Simba Day, CRDB wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo nawataka matawi na nyinyi mjipange, kwa sababu usipojipanga utapangwa, si ndio? Na ili tuonyeshe ukubwa wetu ni lazima tuhakikishe tunazitangaza. Tunawataka wanachama ambao ni wapya, wa zamani waendelee kutumia huduma za CRDB, hasasa kadi ambazo wamekuwa wamezitoa na tumezizindua, ili tuweze kuhakikisha ushirikiano huu sio tu Simba wanapata, lakini pia CRDB inaendelea kujizatiti kwa kuongeza wateja kupitia matawi yote ya Simba Sports Club Tanzania na wale wateja ambao wanatumia huduma za kibenki nje ya Tanzania. Tuwapongeze sana CRDB. Niseme nisiseme? Niwatonye? Niwatonye? Sasa nimkaribishe Bwana Farid ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara za kadi aje kuwaambia ni nini wamekiandaa mwaka huu na msimu wetu huu wa 25 26 ili tuweze kujimanua kuelekea Simba Day, si ndio? Kupata kutumia uongo. Tumepata jezi zetu, kinachobaki sasa Bwana Farid atuambie tunapoelekea kwenye bonanza ni nini ambacho sisi kama matawi tutakipata, na je, angalia kitu kipya gani ambacho tumekuwa tunakisubiri au tunakipika jikoni kwa muda mrefu. Karibu sana.
Asante sana CEO. I don't know kama nasikika, sababu kushika mic pia ni kipaji na mwenye kipaji yuko pale. Naweza nikashika tu. Nataka kujua kama ninasikika vizuri. Sauti ya?
Sauti ya pesa waga inaga kelele.
So ubaya? Ubaya? Awali yote ni washukuru kwa kuja CRDB. Najua ni mara ya kwanza wengine, lakini karibuni sana. Hapa ndio CRDB head office ambapo tunashirikiana na Visa na Simba Sports Club kwenye harakati zake za kuendelea kukuza brand ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu, CRDB tumekuwa partner wa Simba muda mrefu sana, huu sio mwaka wa kwanza, lakini mwaka huu tumekuja kipekee. Tumelaunch hii Tembo Card ya Simba almost miaka miwili mitatu sasa hivi, na lengo la kuwa na hii Tembo Card ya Simba ni kuongeza chachu kwa wanachama waweze kucontribute kwenye klabu yao. Ukifanya muamala wa kutumia ile Tembo Card yako ya Simba, moja kwa moja unaweza kucontribute kwenye club na vile vile unaweza kupata zile huduma za kibenki. Lakini hizi kadi tumezigawanya katika makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba fans wote wanafikiwa. Kuna wale fans wa juu wanaotaka kuchangia hela ya juu kabisa, executive, tunayo ile Simba executive card. Lakini tuna kadi ya classic ya watu wote kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wanachangia klabu ya Simba. Lakini kuna ya watoto kabisa, wale ambao wanataka kukua moja kwa moja kwa ajili ya kuja kwa fans wa baadaye wa kushabikia klabu yetu pendwa ya Simba. So nije kwenye hili swala la leo hapa la msingi, kama ambavyo CEO ameweza kuchombeza kidogo. Katika hii Simba Wiki tumekuja kipekee zaidi, na katika huu pekee tumeweza kuchangia kiasi kidogo sana, sio kikubwa, lakini tunahakikisha kwamba kinaleta chachu katika hii Simba Wiki.
Sasa mshindi wa kwanza katika bonanza letu la Tembo Card kama ambavyo limeelezwa hapa, Tembo Card Mtani Bonanza, Matawi Bonanza. Tuna zawadi mbalimbali, lakini naona tuanze na jinsi ambavyo nadhani tuanze na hapa kwenye hichi kikapu ambacho kimezungumzwa hapa. So mshindi wa kwanza ambaye atakuwa ameweza kujishindia katika game hii ya Bonanza ataweza kujishindia shilingi milioni 2. Kwa hiyo kwa kusema hivyo namaanisha kwamba mchezo utakuwa ni wa amani zaidi ili apatikane mshindi ambaye ni wa kihalali zaidi. Na kuna mtu alishachukua nyao ya mtu hapa. Lakini yote ni kuchombeza katika mashindano haya. Mshindi wa pili katika bonanza letu atajipatia shilingi milioni 1. Lakini haishii hapo tu. Matawi yetu yako mengi sana. Tunahakikisha kwamba engagement za matawi zinaendelea kwa muda wa mwezi mzima pale tutakapo launch siku ya Jumamosi, lakini tunataka matawi yaendelee kusajili wanachama wake kwenye hii Tembo Card ya Simba ili waweze kuchangia klabu yao. Sasa tawi ambalo litasajili wanachama wengi zaidi litajipatia shilingi milioni 2.5 kwa kupitia ile Tembo Card. Kwa hiyo tutatoa utaratibu wa jinsi gani ya kuwasajili wanachama wenu, lakini tuna thamani nyingi katika hii kadi kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Si kwamba ni CRDB kufanya miamala, lakini vile vile unaichangia klabu yetu pendwa ya Simba. Na zawadi ya pili.